Nchi ya Tanzania kuna sehemu pana ubalozi wa Marekani. Tunaenda sawa sawa eh? Huo ubalozi wa Marekani ni unawasaidia wa Marekani wanaoishi Tanzania wakitaka kupata haki za Kimarekani. Tunaenda sawa sawa? Wanaenda kwenye uraia kwenye nchi ya Marekani wakiwa Tanzania, hiyo sehemu inaitwa ubalozi. Akiingia pale ametoka Tanzania, ila hiyo sehemu iko Tanzania. Ndio maana mtu wa Marekani akifanya kosa Tanzania akakimbilia kwenye ubalozi wa Marekani, hashtakiwi na sheria ya Tanzania, anashtakiwa na sheria ya Marekani kwa sababu ameingia kwenye ubalozi wa Marekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akitoka kwenye ubalozi wa Marekani anakutana na sheria ya Tanzania. Ni vile vile Mtanzania akiwa Marekani akifanya kosa akiwa nje ya ubalozi wa Marekani atashtakiwa na kushughulikiwa na Wamarekani. Akitoka akaenda kwenye sehemu ambayo ni ubalozi wa Tanzania, Marekani haina nguvu wala hairuhusiwi kuingia, kwa sababu muda huo hayupo kwenye ardhi ya Marekani, ila huo ubalozi uko Marekani.
Amen.
Unajua hiki kitu ni cha kiroho eh?
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unisikilize. Wewe ulivyookoka na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe hapa ni mgeni. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Tanzania, duniani hapa wewe ni mgeni, wewe sio mwenyeji. Wenyeji wako huko mbinguni. Tunaenda sawa?
Amen.
Kwa hiyo wewe ulivyokuja Tanzania, maana yake ulipokuja hapa duniani kuna aina ya utawala wa kiroho unaotawala hapa duniani.
Oh yes.
Ili sheria za mbinguni na utaratibu wa mbinguni na ufalme wa mbinguni ufanye kazi kwenye maisha yako ukiwa hapa duniani, ni lazima uite ufalme wa Mungu uje kwenye eneo lilopo ili wewe uwe balozi. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wewe ukiwa umeita ufalme wa Mungu tuseme kwenye mtaa unaokaa, maana yake huo mtaa umefanyika ubalozi wa mbinguni. Tunaenda sawa?
Amen.
Kwa hiyo wakija watu wa duniani wanataka kukukamata, hawaruhusiwi kuingia kwenye ubalozi wa mbinguni.
Oh yes.
Wanaotakiwa kuingia ni wale ambao ni wenyeji wa mbinguni.
Amen.
Tunaenda sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kama unakaa kwenye mtaa ambao balozi ambaye anaumiliki huo mtaa ni balozi wa ufalme wa giza, tunaenda sawa eh?
Amen.
Na wewe ndani yako kuna kitu cha kifalme cha Mungu, maana yake utashughulikiwa na ubalozi ambao unamiliki hilo eneo. Sijui watu wananielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana, twende kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1 ile aya ya 3. Naona watu wananitazama tu. Mwanzo 1 ile aya ya 3. Kuna kitu nataka ukione. Ni swali ambalo nilikutana nalo. Mimi kila nikisomaga huu mstari huwa napataga kitu kipya. Unajua Biblia haikaliliki eh? Ukiona umeikalili Biblia, ujue unakaribia kupotea. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Hebu tuanzie aya ya kwanza mpaka ya 3. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Aya 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sasa swali ambalo mimi nilijiuliza, nilimuuliza Mungu, nikasema hivi ulivyoita nuru, ina maana ulikuwa uoni, ulikuwa unaona giza? Unaweza na ukatafakari. Mungu anasema iwe nuru. Kwa nini alisema iwe nuru?
Maana yake alikuwa anaona, haoni. Maana yake kulikuwa giza. Alikuwa anaita nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akasema iwe nuru. Je, alikuwa haoni? Au alikuwa akitembea anaona kwa? Tunaenda sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu alichokuwa anakifanya, alikuwa anaita ufalme.
Oh, yes.
Unanisikia ninachosema?
Amen.
Biblia inasema giza lilikuwa chini ya uso wa vilindi vya maji, sio mbinguni. Giza analozungumzia ulikuwa giza ni ufalme.
Oh, yes.
Na nuru aliyokuwa anaita ulikuwa ni ufalme. Kwa hiyo alikuwa anaondoa ufalme, analeta ufalme.
Amen. Yes.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Sasa unisikilize. Ufalme aliyokuwa anauondoa, makusudio yake na mapenzi yake ya ule ufalme ulikuwa cha kwanza, hilo eneo liwe na ukiwa. Jambo la pili, hilo eneo liwe na utupu. Kwa hiyo kama imetokea wewe ndio umeenda kuishi sasa kwenye sehemu ambayo jua linawaka, sio giza, ila kwenye ulimwengu wa roho panamilikiwa na ufalme wa giza. Maana yake utakachokutana nacho hapo ni aina ya mapenzi ambayo huo ufalme ndio unataka yawepo. Kwa kama umeenda kwenye ofisi ambayo ndo inamilikiwa na nguvu za giza, maana yake hizo nguvu za giza ni ufalme wa giza, na ufalme una mapenzi yake.
Amen.
Kwa hiyo lazima uyapokee yale mapenzi ya huo ufalme. Ndio maana tukirudi kwenye sala ya Yesu alisema hivi, ufalme wako uje, alafu mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Yatimizwe.
Maana yake mbinguni ndio sehemu ambayo anatawala Mungu. Tuseme ndo kama Tanzania, tunavyosema Tanzania, afu ubalozi upo Kenya. Sasa Mungu ndo anakaa Tanzania, alafu sisi tuko kwenye ubalozi wa nchi nyingine.
Oh, yes.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mapenzi ya huku Tanzania inatakiwa yafanane kwenye ubalozi ambako uko.
Amen.
Kwa hiyo mapenzi ya mbinguni ambako ndo sisi kwetu yanatakiwa yafanane na mapenzi ya huku duniani ambako sisi tuko. Kwa sababu huku tunatakiwa kuita kitu kinaitwa ufalme. Kwa hiyo tuuvute ubalozi, sisi tufanyike mabalozi huku duniani wa mbinguni. Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Tukiuvuta ule ufalme ni rahisi sana aina ya maisha ya mbinguni kufanana na sisi duniani.
Oh yes.
Kwa hiyo ukikaa kwenye mtaa ambao hauna mapenzi ya Mungu, uwe na uhakika utapitia aina ya maisha ambayo yako nje ya mapenzi ya Mungu. Okay. Mungu si yuko mbinguni?
Yes.
Na ufalme wake si wa nuru?
Yes.
Okay. Anayemiliki ufalme wa giza ni nani?
Shetani.
Yuko wapi? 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 Na kuzimu yupo nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani, unisikilize. Ngoja nikutofautishie hiki kitu. Duniani shetani hayupo. Unanisikia ninachosema? Duniani shetani hayupo. Duniani ni sehemu ambayo wanaishi wenye mwili. Shetani hana mwili. Na mbinguni na Mungu duniani hayupo. Duniani wanaishi wenye mwili, Mungu hana mwili. Mungu akitaka kuishi duniani inabidi aingie ndani yako afu aishi.
Oh, yes.
Haujanielewa? Wewe kwa nini tunaitwa ni hekalu la Mungu? Ni kwa sababu Mungu anaishi duniani kupitia wewe.
Amen.
Mungu peke yake pasipo wewe hawezi kuishi duniani.
Oh, yes.
Na ndio maana ugomvi wa shetani na Mungu ni kwamba Mungu anataka kuishi kwako na shetani pia anataka kuishi kwako.
Amen.
Ila wapi? Ili wapate nafasi ya kuishi duniani.
Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Sasa wewe ndio unaweza ukaamua sasa nani aishi duniani kupitia mwili wangu. Je, ni yule wa kuzimu au yule wa mbinguni? Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Sasa unisikilize. Tumesema hivi, Mungu yuko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Anaishi duniani kupitia mtu. Na shetani yuko wapi? Kuzimu. Anaishi duniani kupitia mtu. Kwa hiyo kama mapenzi ya Mungu tunataka yaishi hapa duniani, manake yatafanana na ya mbinguni ambako ndo makao makuu.
Amen.
Adui au shetani akipata nafasi kuleta ufalme wake kwenye eneo ambalo upo, maana yake aina ya maisha mtakayoishi yatafanana na makao makuu ya huo ufalme ambako ni wapi? Tunaenda sawa sawa?
Amen.
Wewe unakaa wapi? Wapi unakaa? Ofisi yako ambako ipo, nani ipo kwenye ufalme upi? Kwa sababu kila siku unaweza kukuta kila siku unaomba, Mungu ninaomba unijalie, nikienda kazini nipate, nikienda nifanikiwe, nikienda nifanye. Sio vibaya, ni vizuri. Lakini ofisi iko wapi? Unaweza ukawa ni Mtanzania, unaishi Marekani, ukasema mimi nataka kuishi sheria za Kitanzania ila uko Marekani. Uwe na uhakika utashughulikiwa. Tena vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ili wasikushughulikie, lazima uwe na uhakika. Anza kuita Utanzania kule Marekani.
Oh yes.
Hiyo sehemu ambayo upo iwe ni ubalozi wa Tanzania ila uko Marekani.
Amen.
Kwa hiyo kwenye mtaa unaokaa ita ufalme wa Mungu uje kwenye huo mtaa, maanake huo mtaa huo ni ubalozi wa mbinguni.
Amen.
Yoyote atakayeingia akutane na mapenzi ya mbinguni.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usipoita ufalme wa mbinguni kwenye sehemu unayokaa, wako ambao wataita ufalme wa kule kwingine, afu watakuamulia maisha.
Oh yes.
Watachagua uolewe ama usiolewe, uwe mlevi au uwe mzinzi, uwe muongo au tapeli. Wao ndio wanaokuchagulia. Ndio maana utakuta mtu anasema hivi, alo, yani mimi kila nikitaka kuacha pombe siwezi. Muulize unakaa wapi?